Maneno ya mwisho Bwana Masaki ambayo ungependa kusema kumwambia?
Gidi. Nipatie maji. Nichukue. Nichukue. Okay, sawa. Gidi. Hata watoto wanasikia, watu wako kwa laini wanasikia, watu ambao wananijua mimi na yeye. She's lying, eh? I don't like mtu wa kusema uongo sipendi. Na mimi sikuoana na yeye. We are just friends. Tukazaa mtoto. Mtoto niko naye. Eh? Na yeye ameoleka, kuna mwanaume Kikuyu. Anaishi na yeye. So asichanganye dunia. Alafu wacha nimwambie ukweli sasa. Alitoka South Africa, nikaenda kumtembelea kwao, mama yake alinifukuza akasema nimefuata pesa za mtoto wake ametoka nazo majuu. Unaona? Huyo mama akafanya nikasirike. Okay. Kwenda matanga ishangi. Niko hiyo area, niko kwa hii barabara ya, niko hii hoteli inaitwa Rodi. Naweza pitia hapo niende matanga ikuwe imeisha. Ni hiyo barabara tu.
Utaenda matanga na hakuna mtu.
Si ni bora nimefika. Si bora nimefika. Kama ni hiyo kisasi ananionea, si bora nimefika.
Sema maneno ya mwisho.
Si nimeshasema.
Haujasema unanipenda kama mama watoto ama.
Nishasema. Wacha hiyo story. Don't try to put words in my mouth. Eh? Eh? Wewe nakupenda aje na wewe uko na bwana?
Hiyo ndio nilikuwa nataka kusikia.
Eh? Wewe uko na bwana, sasa mimi nikupenda aje? Bwana wako akisikia nikisema ati nakupenda.
Niko na bwana ama niko na rafiki?
I don't know, sijui, mimi najua uko na bwana.
Huyo bwana nimezaa na yeye watoto wangapi?
Hiyo sio shida. Kuna watu wanaishi na hata hawajazaa watoto.
Radio Jambo Patanisho
Mimi nimekupenda kama nyama choma.
na Sunvit Club 99 Biscuits.
Haya, tunampigia simu huyu Bwana James ambaye anasema amekosana na
James.
Please enter your complete PIN number.
mke wake kuanzia Februari hadi wa sasa hajaweza kupatana, na vile ameandika SMS anasema angependa kujua anataka nini kwa sababu hajaweza kurudi pale. Kwa hivyo naomba Bwana James, kitengo cha patanisho uweze kushika simu yetu tuzungumze na tuone vile tutakusaidia asubuhi ya leo, kitengo cha patanisho. James anakawia kushika simu ama kuwa karibu na simu.
Nashangaa.
Hello.
Halo Bwana James.
Yeah.
Habari asubuhi.
Salama.
Tumepokea SMS hapa Radio Jambo eti umekosana na mke wako.
Nilikosana na yeye kidogo.
Na unaweza simama kwa sababu inaonekana unatembea.
Wacha nisimame.
Simama kwa kona fulani mahali unaweza ongea hata kwa masaa mawili.
Yeah.
Kwa hivyo uko tayari kuzungumza?
Niko tayari.
Mke wako nini ilitokea ndugu yangu kwa ufupi tu?
Bwana Gidi, ilikuwa last year nilienda matanga nyumbani na niliwacha mke wangu hapa Nairobi.
Ulienda matanga nyumbani, uliacha bibi Nairobi, ehe.
Na kwa sababu sikuwa na saa ya kutosha na ilikuwa tu emergency. Sasa wakati nilikuja nikakuta mke wangu wako na kuna jamaa tulikuwa nakaa na yeye kwa plot. Sasa nilikuwa na wakati kuna siku niliuliza bibi yangu, na huyu mbona mtu anakujanga saa zingine huwa mnaongea na yeye anakupea simu na anakupea simu yake unatumia, ni nini inaendeleanga kati yako na yeye? Akaniambia hapana, si hakuna kitu yoyote. Sasa mimi wakati nilimwambia, ai, mimi nikijua kama kuna kitu kibaya itakuwa maneno mbaya sana, na kama kuna ile hali mpango ya kando inaweza kuwa inaendelea hapa haitakuwa mzuri kwa maisha yetu. Sasa nikamwambia nikitoka nikienda kazi nikirudi utaniambia. Sasa wakati mimi nilienda kazi nikarudi nikakuta bibi yangu ameenda nyumbani. Sasa alienda nyumbani kwetu akakaa kidogo, akafika kama alikaa kama wiki mbili hivi, akaanza kukaa kwa soko yetu. Ikawa sasa kumrudisha huko ikawa ngumu, anasema tu anakuja anakuja anakuja.
Kwa hivyo alienda nyumbani kwenyu ama kwao?
Nikaenda huko, alienda kwetu nyumbani.
Baadaye akatoka huko akaenda kwao sasa.
Okay, kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza yuko wapi?
Yapo alikuja hapa Embu hapa kwa brother.
Alienda kwa brother yako?
Alienda kwa brother yake.
Oh, kwa brother yake.
Eh.
Okay, kwa hivyo ni kama hataki kurudi kwako au mambo iko vipi? Umejaribu kuongea naye?
Naongea na yeye kitu, lakini ananiambia tu anakuja, anakuja, anakuja.
Oh, anasema anakuja lakini hajai kuja.
Kuna siku alikuja, nilienda nikamchukua nyumbani, kukuja huko akakaa siku mbili tatu tena akasema tu mimi narudi nyumbani niende nikae nitulie kwanza. Hivyo tu na akaenda.
Okay, lakini unasema hukumkosea, ni vile tu ulimtishia ukimwambia ukigundua kwamba ana uhusiano na huyo jamaa ama jirani basi kutakuwa na shida.
Nilikuwa nataka tujue nikikuja at least tuongee tuone vile itakuwa, kama hiyo kama sio hivyo mambo iendelee juu sasa sijaikosana na yeye.
Na umewahi kumfumania akiwa na huyo jamaa?
Hapana, sijai mfumania.
Oh, ni jamaa tu ambaye mara anakumpatia simu.
Hiyo time hakuwa na simu, sasa alikuwa anatumia simu yake kupigia watu nyumbani, ama kama mimi siko anatumia hiyo simu.
Na wakati anampatia hii simu ana smile smile na yeye anatabasamu tabasamu, ama ni ile tu kupeana tu simu ya kawaida?
Sasa unajua chenye kilifanya sasa ndio nikasema wacha ni hii kitu naishuku. Mimi wakati nilikuja kuingia kazi nilikuwa nimeenda shift ya mchana. Sasa hiyo siku nilikuwa naenda shift ya usiku. Sasa nini mchana. Sasa kufika kazini wakaniambia naenda shift ya usiku. Sasa kurudi kwa nyumba waje vile niliwacha akiwa ameweka nje nguo kwa. Sasa kurudi nikapata hizo nguo ziko hapo, hizo vyombo ziko hapo, kila kitu iko tu vile niliwacha, na ni saa 4 ya usiku. Sasa wakati niliuliza, nikaona vile aliniona tu akakimbia kwa nyumba kuchukua hiyo simu. Sasa kuchukua hiyo simu ikawa ameanza ku delete hapo. Sasa akaniambia nilikuwa naongea na mamangu. Sasa nikawa sikuelewa hapo. Sasa hiyo ndio
Kwa hivyo huende ikawa kulikuwa na uhusiano fulani, eh?
Sasa mimi kulikuwa na uhusiano. Mimi hata sikutaka kusikia mambo mengi sana. Nilikuwa nataka.
Haya. Haya, bwana James, shikilia hapo, tunampigia mke wako simu tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Haya.
Usikate simu tafadhali. Baada ya dakika 2 tu tunampigia simu. Karibu tena Radio Jambo, ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu na mke wake ambaye anasema walitengana baada ya kumshuku kwamba huenda ana uhusiano na jirani pale, na akamtishia tishia kidogo pale, mke wake akatoka kenda zake hadi leo hajaweza kurejea pale. Kwa hivyo ningependa kumpigia simu tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Haya, moja kwa moja ningependa kumpigia
Please enter your complete PIN number.
mke wa James ambaye anatambulika kama Agnes. Tusikie Agnes anasemaje. Tayari jamaa amejieleza pale na anasema eti hakuwa amekosana vile, ni vile alikuwa anashuku mke wake na akamtishia akimwambia eti siku ile nitagundua kuna kitu hapa, basi huenda mambo itakuwa mabaya mazuri.
Kweli.
The number is not answering.
Oh.
Please enter the number you wish to call.
Okay, hiyo ni mara pili tunajaribu kumpata huyu mwanadada lakini ashiki simu yetu. Acha niongee na James. Halo bwana James. Bwana James pia simu yake inakatika. Kwa hivyo itabidi nimpigie tena. James.
Please enter your complete PIN number.
James labda amesikia atumpati mke wake akakata simu ama nini.
Sorry, you don't have enough credit to call this number.
Sasa
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
credit pia inaisha.
Jamaa kulet down bana saizi.
Lagat kuja niweke credit.
Tumeishiwa, hata si uchumi imetu affect.
Oh my God.
Hey.
Haya, msikilizaji, dakika moja tu tunaongeza credit ili tuweze kuendelea na patanisho. Credit uishe hata hapa Radio Jambo jamani, eh? Si mambo na uchumi tu. Inaisha saa mbaya.
Hey, jamani, jamani. Hii ni aibu jamani. Ile mamoge kwa sema ni ungwana ukweli. Credit yawaishia katikati ya patanisho ni ungwana. Just imagine. Hebu fikiria wakati wa Kenya milioni 10 wanasubiri wana. Just imagine.
Ah, hii ni aibu kweli.
Salala.
Hey.
Katikati ya patanisho.
Imagine, just imagine watu wangoja kwenye mabasi, matatu wangoja tu. Hey. Credo.
Ndio Bwana Lang'ata anaongeza.
Please enter your complete PIN number.
Na tuongezea credit hapo ili tuendelee na maisha.
Hello.
Hello, Bwana James, habari gani?
Eh?
Uko hewani?
Niko hewani.
Credit yetu ilikuwa imeisha, pole sana. Hata ndio maana labda simu yako imekatika. Na tunajaribu kupigia mke wako. Tumejaribu mara kama mbili ashiki simu. Sasa tujui nini inaendelea. Ni kama hataki kuongea ama labda anasikiza patanisho na anaogopa kuongea. Hatuelewi kuna nini inaendelea hapo.
Sasa
Hello?
Sasa nyingine anafanya kazi na sister yake, sasa sijui kama ameenda kazi ama iko namna gani.
Oh, labda ameenda kazi.
Labda sasa.
Okay, si ati kwamba labda ameogopa kuongea.
Hebu mjaribu tena tu.
Unataka nijaribu mara nyingine tena?
Na una miaka mingapi ndugu yangu?
Mimi niko na 29.
Na mke wako?
Na 25.
Na mmeoana kwa muda gani?
Miaka 6. Miaka 6.
6 years, okay.
Haya, shikilia hapo kidogo nijaribu tena eh.
Haya.
Haya, ikishindikana itabidi tukupatie ushauri. Acha nijaribu kumpigia
Bi Agnes.
Bi Agnes, namba yake ilikuwa inaisha na 27 eh. Acha nione kama
Please enter your complete PIN number.
tunajaribu tena kumpata Bi Agnes, tusikie anasemaje na tuone kama ataweza kupatana na huyu ndugu.
The number is currently busy.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Number is busy. Ikiwa namba ni busy inaonekana Agnes.
At least tunaweza mpata. Anaongea.
Lakini inamaanisha labda hataki kuongea, labda anapigia watu wengine simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Kwa hivyo acha nijaribu tena. Na naomba Agnes, tafadhali, tafadhali Agnes.
Please enter your complete PIN number.
Agnes, usiogope kuongea na sisi. Shika simu yetu, najaribu mara nyingine tena. Ikishindikana pia itabidi tukubali, kwa sababu patanisho ni kubembeleza tu.
Please enter the number you wish to
Sidhani kama Agnes anataka kuongea, labda anasikiza na hataki kuzungumza. Bwana James, huyu mke wako ni kama hataki kuongea.
Yeah. Oh.
Kwa sababu unapiga simu mara kama tatu hivi ashiki.
Ashiki.
Ashiki hata kidogo.
Okay, ni sawa sawa.
Itabidi tukubali, labda tukupatie ushauri. Kwa hivyo haukuwahi kudhibitisha kama ni kweli alikuwa na uhusiano na yule jirani.
Lakini ilikuwa tu kuongea na kuulizana tu.
Kwa hivyo wewe ulikuwa unashuku tu.
Hata ni venye tu nilitoka nyumbani nikaona hiyo hali hii kuwa ya kawaida, ndio nilikuwa nataka niulize. Juu sijai kuwa tena sijai kosana na yeye. Hata huwa tunaongea na yeye, lakini shida ananiambia tu anakuja anakuja anakuja. Hata kuna siku niliambiwa na brother yake niende huko tutengeneze maneno. Tena tukaongea na yeye akaniambia ati hapana, yeye mwenyewe atakuja huko. Nikangoja hakuji. Tena nikamuuliza ni nini tena hutaki kuja? Ati mimi nitakuja next week. Hiyo next week kufika, mpigie simu akaniambia hapana, mimi ni mgonjwa kidogo, wacha nitakuja next week. Tena hiyo wiki vile iliisha tena akaniambia ati mimi mpaka Disemba. Sasa
Okay. Hebu shikilia hapo kidogo, naambiwa kwamba anapatikana. Shikilia hapo kidogo tu hapo eh. Wacha nimpigie tena
Please enter your complete PIN number.
Agnes, naambiwa kwamba anapatikana baada ya kutuweka kwa zaidi ya dakika ngapi?
hold
20, na tumebaki dakika 5 ifike saa 3 jamani.
15.
Halo? Agnes.
Yeah.
Habari gani?
Nzuri.
Nimekutafuta kama pesa ya Moi.
Ile tau mzee.
Ile tao mzee. Umepotea wapi Agnes?
Niko tu nani?
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Yeah.
Na kuna huyu jamaa anaitwa James.
Yeah.
Ametutumia SMS akituambia mlikosana.
Yeah.
Na angependa kujua msimamo wako kama utarudi ama utarudi.
Mimi naongea Radio Jambo.
Huko hapa Radio Jambo. Bwana James.
Yeah.
Ongea na mke wako, muulize hilo swali ulikuwa unataka kumuuliza.
Hello, hello mama Faith.
Yeah.
Nimejaribu nimepigia simu tukiwa tupatane na.
Bwana James, wacha story nyingi, ongea na mke wako tafadhali.
Okay, Mama Faith. Mimi nilikosa kushuku kwa ile mambo ilitokea hapo kwa plot. Sasa hii naomba hiyo yote tuachane nayo, turudi tulee watoto. Tafadhali. Hiyo makosa nimejiwekea na mimi nimejibebea makosa. So tafadhali nakuomba tu, ndio maana nimekuja Radio Jambo hili. Mimi nimekupigia simu kila wakati, kila wakati unaniambia unakuja na sijui. Na kuomba tu uniambie msimamo wako, uniambie. So haki nimeomba tu kuje tulee watoto wetu, mimi nakupenda.
Mimi ndakuja, mimi sina shida.
Utakuja lini? Utakuja lini? Juu kila wakati unaniambia tu unakuja, unakuja, unakuja.
Okay, Agnes.
Yeah.
Unasema hauna shida na bwana James, eh?
Yeah, kuna maneno ilitokea ikaniudhi, ndio maana sijakuwa nataka kurudi huko.
Ati nini imetokea?
Kuna maneno ilitokea.
Kuna maneno ilitokea.
Yeah.
Ilikuwa maneno gani?
Ilikuwa tu maneno ya nyumba.
Nani?
Yalikuwa maneno ya nyumba.
Walikuwa nafanya nini?
Yalikuwa maneno ya nyumba.
Ilikuwa maneno ya nyumba.
Yeah.
Kwa hivyo yote mlishasuluhisha?
Tujalisuluhisha bado.
Okay, kwa hivyo angependa kujua msimamo wako ni gani? Ungependa kurudi ama ungependa akuje nyumbani kwenyu msuluhishe hayo mambo ambayo unasema?
Yeah, ningependa akuje nyumbani tusuluhishe maneno.
Okay, kwa hivyo akuje nyumbani kwenyu msuluhishe maneno kisha unarudi nyumbani.
Yeah, mimi sina shida.
Hauna shida, eh?
Yeah.
Haya, hiyo ni rahisi sana. Kwa hivyo bwana James, eh?
Yeah.
Mke wako anataka muende nyumbani mkasuluhishe maneno hayo, maneno ambayo ilitokea.
Sasa
Alafu yeye atarudi nyumbani.
Bana Gidi.
Okay, bwana James, eh?
Yeah.
Tusisongeshe muda tena wa kuzungumzia mambo mengine tena.
Moja tu Gidi, ni kuuliza tu moja.
Uliza basi.
Niulize juu yeye akapa Embu. Sasa anataka niende hapa Embu juu brother zake, brother yake ako na sister yake, ama anataka niende huko nyumbani?
Okay, Agnes, unataka aende wapi?
Hata akikuja huko hakuna shida.
Wapi?
Huko kwa brother yangu.
Oh, hata kwa brother yako hamna shida, eh?
Yeah.
Haya, James unasikia? Enda kwa ndugu yake, anasema pale pia hamna shida.
Okay, sawa sawa. Mimi nitaenda huko.
Ni sawa, eh?
Haya.
Haya, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia mke wako tafadhali mwambie.
Aki.
Yeah.
Aki, nakupenda sana. Unajua tu mahali tulitokea. Na sasa kweli hao watoto pia wanakuhitaji, mimi nakuhitaji. Hakuna mtu ananilinda mimi. Unajua tu akitali.
Unataka ulindwe.
Mna watoto wangapi kwani bwana James?
Ngoja kidogo amalize bwana Ghost. Ngoja amalize. Alikuwa anaongelesha bwana Bi Agnes.
Bibi yake.
Sasa unajua tu hakuna mwenye ananilinda na vile ulienda hakuna mtu ananilinda.
Hello.
So wewe ndio unangoja tu niendelee kunilinda. Angalia hakuna mtu yeyote mwenye anaweza lingana na wewe. Hivyo tafadhali tuachane na hiyo story yenye ilikuwa, tukuje tuishi tulee watoto.
Okay, simu yako bwana James ni kama inapotea potea, sijui ina shida gani. Kwa hivyo ningependa kumpatia Agnes nafasi.
Yeah.
Agnes, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia bwana James ni gani?
Yeah. Okay, Baba Fei.
Yeah.
Mimi nakupenda.
Yeah.
Na nakupenda kama baba wa watoto wangu. So utakuja tusuluhishe maneno na tutarudi tuendelea kuishi na watoto wetu.
Nashukuru basi.
Okay, haya bwana James, roho yako imerudi?
Nimeridhika Gidi.
Umeridhika, eh?
Eh.
Mke wako amesema yeye bado anakupenda kama baba na mme
Yeah.
na naomba Muende nyumbani muongee na ndugu yake na watu wengine wa karibu, msuluhishe au maneno, na yeye atarudi kwa ndoa yake. Sawa?
Okay, sawa.
Si nimemaliza, nimekumalizia vizuri?
Sawa sana Gidi. Hata ningekuwa na nyama choma ungekula hapo.
Nashukuru. Nyama choma nao utanipatia tu siku moja, lakini nashukuru sana na uwe na siku njema, eh?
Okay, pia.
Asante sana Agnes.
Yeah.
Wewe pia nakushukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo. Tafadhali msuluhishe mambo yenu, mwendelee na maisha kama bibi na bwana. Asante.
Mtazamaji, huyu ni Jimmy Gait na unatizama Radio Jambo.
Radio Jambo patanisho
Mimi nimekupenda kama nyama choma.
na Sunvit Club 99 Biscuits.
Radio Jambo patanisho. Mimi ni Catherine Lisamba ambaye anasema na miaka 56 kutoka Viga. Naomba mnipatanishe na baba watoto anayeitwa Joseph Masakwi ambaye ana miaka 61. Tulikuwa kwa ndoa for 4 years hapo awali na tuko na watoto wawili. Nilikosana na yeye 30 years ago.
Huh?
Wewe 30 years ago.
Huh? What?
Ai, hapana hii.
Hey. Hapana Gidi, jaribu bana.
Ngoja kidogo. Unajua 30 years ago.
Yeah. Manake mi naangalia 30 years, huyu alikuwa 26 mwanadada na huyu jamaa alikuwa 31. So I don't see any problem.
Ngoja kidogo bwana Mle. Wewe unajua uko excited because hauelewi kile ninajaribu kuangalia hapa.
Okay.
Lakini wacha nijaribu kusoma. Nasema 30 years ago, juu hiyo wakati alikuwa analeta wanawake kwa boma kila mara. Ningependa kumuomba msamaha ndio tuache kushikiana kisasi, kwa sababu watoto washakuwa wakubwa na wangetaka kututembelea sote kama wazazi wao. Kwa hivi sasa mimi niko kikazi huku Nairobi na yeye ako Kakamega na akanipatia namba pale. Okay, nafikiri kwamba huyu si kwamba anataka warudiane, lakini anataka walete mahusiano ili labda watoto wao ama watoto waweze kumtembelea na pia kujuliana hali pale.
Yes. Yes.
Lakini kwa mengi zaidi ningependa kumpigia baada ya ningependa kumpigia sasa hivi ili tuweze kusikia anasemaje na tuone kama wataweza kupatana pale. Kwa hivyo naomba Bi Catherine uweze kushika simu yetu. Tunakupigia sasa hivi
Please enter your password followed by the pound key.
ili tuone vile tuna kusaidia asubuhi ya leo.
Thank you.
Kwa hivyo naomba Catherine uweze kushika simu yetu na tuone kama utaweza kurejesha mahusiano na huyu ndugu, unless kama unasema mnataka kurudiana nayo.
Hello.
Halo, habari gani Mama Catherine?
Nzuri sana Gidi na Ghost.
Hii simu yako iko sawa kweli? Kwa sababu nakusikia kwa umbali.
Unanisikia kimbali?
Umeweka speaker ama?
Sijaweka spika, niko nje.
Ah, okay. Sasa Mama Catherine, hii message yako unajua imenishtua.
Yeah.
Nikadhani unataka kurudiana na mzee baada ya miaka 30.
Sio kurudiana Gidi, iko hivi kwa sababu tangu tuwachane, tuliwachana na yeye watoto wakiwa wadogo kwa sababu ya mambo yake ya hapa na pale, kuleta wanawake tofauti tofauti.
Oh, sio kurudiana. Aha.
Sasa nimelea watoto peke yangu mpaka watoto wamekuwa wakubwa. Mtoto wa kwanza ako na 35 years. Sasa bila hivyo mtoto anaendanga kumtembelea, wanajuana hata nao mama kambo. So na mimi huku unajua hatuwasiliani, hatutembeleani. Nikaona sasa hakuna haja niwe nimemkasirikia kiroho na watoto wanamtembelea. Saa hii tuko na wajukuu, wajukuu wanamtembelea wakisema kukaa. So nilikuwa tu nataka nimwombe kama kuna mahali nilimkosea anisamee na mimi nimsamee na maisha iendelee, sio ya kwamba turudiane.
Ah, na wakati mliachana nani alitoka?
Yeah.
Nani aliacha mwingine? Ni yeye, ni wewe ulitoka ukaenda zako ama alikuambia alikufukuza?
Ni mimi nilitoka nikienda zangu kwa sababu venye nilikuwa naona naweza kufa na stress.
Ah, okay. Alafu Alafu wewe ukapata bwana mwingine ama bado uko peke yako?
Yes. No, bado tu niko peke yangu na hao watoto wangu wawili, si kuongeza watoto wengine.
Oh, haukuoleka.
Sikuoleka, sikutaka kuoleka juu niliona hata nikioleka tena nizae watoto wengine tena mtindo itakuwa ile ile na sitaki. Heri nikae na watoto wenye nitaweza kusomesha na maisha iendelee.
Okay, na yeye naye alienda kaoa, ako na bibi eh?
Ai, yeye aliendelea kuoa, saa hii ako na bibi watatu.
Oh, ako na bibi watatu eh?
Na watoto wale wako wenye mama zao hawako hata wahesabiki.
Ni jamaa ambaye
Sasa nimetaka kumweka hewani au mabibi wengine walikuwa wanaenda waone huyo mzee leo amewekwa hewani ulimwengu mzima.
Isikuwe kwamba unataka kumweka hewani kwa njia mbaya.
Sio njia mbaya, ni njia yangu, uhusiano yangu na yeye.
Wewe unataka
Na si kwa Radio Jambo kila mtu anasikia. Yes.
Lakini unajua sisi hatutaki kumulika mtu. Sisi tunataka tu waliokosana wasikizane, waelewane. Hiyo tu. Sisi kazi yetu si kumulika mtu ili ionekane kwamba ni mbaya na mambo kama hayo. Sisi tunataka tu
Yeah, kuelewana still the same because inafaa tuelewane na tusameane na maisha iendelee.
Si kwamba
Yeah, kwa sababu mimi nilichukua grudge kwake.
Wewe uliweka grudge hadi wa leo.
Alafu kulea watoto peke yako, kushughulika, kuwasomesha. Na mimi nimekuwa nikifanya hii kazi ya nyumba nikisomesha watoto.
Kwa hivyo wewe ndio
Mpaka huyu mkubwa
Wewe ndio umewalea peke yako.
Peke yangu, Gidi, you cannot imagine. Yes.
Lakini huwa wanatembelea baba yao.
Vizuri sana, hata akiwa na chama ya wazazi analetanga kwangu, tena anapeleka kwa baba yake. Akisema kuna wazazi wawili. Sasa unaona hapo kuna difference.
No, umelea watoto wako vizuri. Ikiwa umewalea peke yako, lakini bado umehakikisha kwamba umetambua baba yao, hapo umefanya vizuri Mama Catherine, eh? Hapo umefanya vizuri sana na ningependa kukupongeza.
Thank you.
Kwa hivyo tupatie dakika kama moja hivi tumtafute mzee na tusikie anasemaje.
Okay.
Usikate simu tafadhali, shikilia kidogo tu tumtafute mzee ambaye inaonekana alikuwa sharpshooter 30 years ago. Ni kama miaka mingapi bwana Mlee? Basi wacha tumpigie mzee.
Please enter your password followed by the pound key.
Huyu mwanadada ametuhakikishia kwamba yeye angependa tu
Thank you.
Labda kutoa machungu ambayo ameweka kwa miaka 30 kwa huyu mzee.
Grudge.
Ile grudge ambayo imekuwepo. Halo.
Hello.
Naongea na mzee Masakwi.
Ndio.
Habari gani mzee?
Salama.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yeah. Oh, Gidi.
Yes, Gidi na Ghost.
Na Ghost.
Kumbe mzee wewe unatusikiza eh?
Sana sana sana.
Hata sisi tunashukuru sana.
Mimi ni shabiki wenu.
Oh, wewe ni shabiki eh? Tunashukuru sana, tunashukuru sana kwamba unasikiza Gidi na Ghost. Sasa mzee, iko hivi eh?
Yes.
Kuna mama ametutumia ujumbe hapa.
Yes.
Na ni mama ambaye mlikuwa naye miaka 30 iliyopita.
Yes.
Unajua hii ndio uzuri ya kupatanisha wazee kwa sababu inaleta raha eh? Sasa nasema
Na unajua Gidi, niko kwa mkutano, niko kwa seminar.
Uko kwa seminar. Unaweza toka tu dakika moja tu, dakika moja tu, alafu urejee. Hatutachukua muda. Dakika moja tu tumalize, alafu urudi kwa seminar. Kwa hivyo bwana Maswaki eh?
Yes.
Masakwi, sorry. Sasa Catherine ametutumia SMS anasema ako na grudge ambayo imekuwa kwa roho yake kwa miaka 30.
Masakwi, yes. Yes. Yes.
Tangu muachane, licha kwamba mna watoto. Na amesema leo anaitoa kwa roho yake ili mambo ikuwe shwari.
Yes.
Yes.
Kwa hivyo yuko hapa kwa line. Catherine,
Okay.
Yes.
Umesikia mzee?
Nimemsikia. Hiyo ndio sauti yake.
Haya. Hebu mwambie kile ambacho ulikuwa unataka kumwambia. Mwambie tafadhali anarudi seminar.
Okay. Hello, Baba Fara.
Yes. Yes.
Habari ya leo?
Salama.
Habari ya leo?
Salama.
Hata mimi nimecheka mpaka kucheka ikaisha. Mimi nimekuleta Radio Jambo.
Yes. Yes.
Nikawaambia ya kwamba sio ya kwamba napiga simu turudiane, lakini ni ile grudge nilikuwa nao katika roho kwa hizi miaka 30.
Yes.
Kama wewe baba watoto, hata nikikushikia grudge bado watoto wanakutambua kama baba yao, wanakutembelea, wanafanya vitu pamoja.
Yes. Yes.
Hata akileta chama kwangu anasemanga ako na wazazi wawili, ako na baba na ako na mama.
Yes. Yes.
Sasa hata wajukuu wamejua wewe ni kuka yao, huwa wanasema tunaenda kwa kuka Kakamega.
Yes.
Na mimi kivyangu hakuna chenye naweza sema kwa watoto, ili ndio niliona nikuweke kwa Radio Jambo kama kuna mahali nilikosea. Juu tulikuwa tukikutana, hata nikikuona sitaki kuona, hata siku ingine ukasimamisha gari nikusalamia, nikaenda nikasalamia mama mwingine. Baadaye ulienda kwa mtoto ukamwambia huyo mama yako alirogwa, sijui shetani gani ilimroga. So mimi mahali nilikosea na kuomba msamaha, na wewe mahali ulinikosea unajua wewe mwenyewe. Kwa hivyo nikusamea tu na maisha iendelee, ili wajukuu wakikua wajue tu kukaa na shosho, kwa sababu wako tofauti tofauti, venye mama yao anasemanga niko na wazazi wawili, mama na baba, na wako tofauti tofauti. So mahali nilikosea na kuomba msamaha unisamee, na wewe mahali ulinikosea uniombe msamaha nikusamee, na maisha iendelee, ili wajukuu wakikua wakuwe wakijua tu kuna shosho na kukaa.
Niko kwa mkutano, niko kwa sema namaliza, niko kwa mkutano.
Ni hayo tu.
Haya,
Hata mimi nimekuambia tu kwa ufupi.
Haya, Mama Catherine, wacha sasa mzee aongee, arudi mkutano.
Yes.
Masaki, unasemaje?
Okay.
Gidi.
Yes.
Gidi. Mimi kwa kweli sijui kama nimemkosea ama amenikosea. Sijaona. Mimi najua ni mama ya mtoto. Sina shida na yeye hata kidogo. Hata yeye anajua. Yeah.
Okay.
Siwezi sema atanisamehe kitu sijai sema amenikosea, na siwezi sema nimsamehe kitu ambayo sijamkosea. Mimi kwa roho yangu najua tu yeye ni mama ya mtoto, tuko in good terms. Yeah. Lakini sijui kama yeye kama ana shida bila anavyosema ni sawa, lakini on my side sina shida.
Hauna shida yote, okay. Kwa hivyo alikuwa anataka tu kufungua roho, atoe hiyo kitu kwa roho yake, kwa sababu kwa miaka 30 ni kama amekuwekea machungu sana. Kwa kile ambacho ilifanyika wakati huo. Lakini anasema ametoa kwa roho yake, na hiyo ndio ilikuwa anataka kusema.
Alafu Gidi, iko hivi,
Ni sawa, haina shida.
Yes.
hata mama yangu alipokufa hakukuja matanga yake, baba yangu alipokufa hakukuja matanga yake. Hiyo ni kumaanisha hatukuwa pamoja. Na wazazi walikuwa wanamkaribisha, wanampikia chakula, anakula, lakini wakakufa hata hakuwahi songea kaburi yao. Gidi, hiyo sio nini, huwezi kasirika.
Uende nikawa kwa sababu mlikuwa mmetengana, lakini vile mmezungumza nafikiri kwamba hata baada ya Masakwi, baada hapa bado atajaribu kuweka hiyo ukoo, kwa sababu mna watoto na wajukuu. Kwa hivyo kama kuna mazishi anaweza watembelea, ama vipi mzee Masakwi?
Yes.
Sina shida. Sina shida.
Hauna shida.
Matanga ambayo hukuitwa utaenda. Ulijuaje? Ulijuaje kama
Kwa hivyo Mama Catherine, unaona kesi bado inarudi kwako kwa sababu hukumwalika na wakati huo ulikuwa umekasirika bado. Kwa hivyo
Hapana, alijua. Alijua hata watoto wakikuja kwa matanga walimfahamisha.
Lakini atakuja namna gani na yule ambaye
Yeye angekuja hata kama tulikuwa tumewachana, yeye angekuja akisema ninakuja kwa matanga ya shosho ya watoto wangu, hata kama tulikosana ni lazima afike.
Lakini Catherine, unajua wakati mwingine inakuwa ni vigumu kwa mwanamume kujileta tu huku akijua kwamba azungumzi na yule ambaye ameleta ukoo kati yake na hiyo jamii. Saa zingine inakuwa ni vigumu kwa mwanamume kujileta tu peke yake.
Sasa wacha hivyo Gidi, hata wakati baba alikufa ndiye alitangulia mama, mama akauliza na Catherine, nakuuliza baba watoto, mbona sijamuona kwa matanga? Yes, and that was 204 when my father passed away.
Okay, Mama Catherine, eh? Hayo yote yalishafanyika. Wache Masakwe arudi kwa semina kwa sababu alikuwa kwa semina.
Yes. Ndio.
Singependa kuchukua muda wake mrefu kwa sababu ametupatia heshima kwa kushika simu yetu, lakini mimi nashukuru kwamba ameweza kukusikiza.
Amen.
Na nafikiri kwamba baada hapa mtaweza kurekebisha mawasiliano iwe sawa, kwa sababu umesema lengo lako ilikuwa tu ni utoe hayo mambo makasiriko ambayo umekuwa nayo.
Yes. Yes. Yenye ilikuwa kwa roho yangu.
Kwa hivyo umeitoa, eh?
Thank you. Yes.
Amen. Haya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Masakwe tukimaliza?
Mimi?
Yes, mwambie maneno ya mwisho. Dakika moja tu.
Masakwe, nilikutambua kama bwana yangu. Ulinichukua nikiwa na miaka 20. Wewe ndio ulikuwa bwana wangu wa kwanza kukuwa na yeye. Wewe ndio ulinifanya nikajua wanaume. Alafu wakati tuliwachana nilikasirika sana mpaka sikuwahi oleka na mwanaume mwingine nikifikiria ile kitendo ulinifanyia. Na huku nifukuza, niliona tu movement yako ndio ilinifanya nikatoka kwa nyumba na nikaenda kuishi peke yangu na watoto. Kwa hivyo nakupenda kama baba watoto. Grudge yote ilikuwa kwa roho yangu, nimekusamea na maisha iendelee. Ni hayo tu, my sweet lover wa my children.
Okay. Amen. Wow. Bwana Masakwe.
Eba.
Kabla uongee. Huyu mama sumrudishe tu nyumbani bana. Surudishe tu mama nyumbani bana. Bwana Masakwe.
Gidi. Huyo mama ameoleka, ni bibi ya mtu.
Oh, ameoleka.
Ni somebody's wife, Gidi.
Lakini si ametuambia hajawahi oleka tangu mkosane.
Why lie? Bora anasema uongo.
Gidi, kama ningeoleka singekuwa na watoto.
Kwa hivyo umeoleka ama hujaoleka?
Mimi sijaoleka. Na kuwa na rafiki haimaanishi ya kwamba
Hujai kuwa.
Unajua
umeoleka.
Oh, kwa hivyo uko na marafiki lakini hujaoleka. Uko na rafiki.
Na rafiki lazima utakuwa na yeye, lakini kuoleka nilikataa.
Haya, wacha Masakwe azungumze. Masakwe zungumza basi tukimalizia.
Ni vile tu nimekuambia mimi zina lingine unajua.
Lakini maneno ya mwisho Bwana Masakwe ambayo ungependa kusema kumwambia?
Gidi. Nipatie maji. Uchukue. Uchukue. Okay, sawa. Gidi. Hata watoto wanasikia, watu wako kwa laini wanasikia, watu ambao wananijua mimi na yeye. She's lying, eh? I don't like mtu wa kusema uongo sipendi. Na mimi sikuoana na yeye, we are just friends. Tukazaa mtoto. Mtoto niko naye. Na yeye ameoleka, kuna mwanaume Kikuyu anaishi na yeye. So asichanganye dunia. Alafu wacha nimwambie ukweli sasa. Alitoka South Africa, nikaenda kumtembelea kwao, mama yake alinifukuza akasema nimefuata pesa za mtoto wake ametoka nazo majuu. Unaona? Huyo mama akafanya nikasirike. Okay. Kwenda matanga ishangi. Niko hiyo area, niko kwa hii barabara ya, niko hii hoteli inaitwa Rodi. Naweza pitia hapo niende matanga ikuwe imeisha. Ni hiyo barabara tu.
Utaenda matanga na hakuna mtu.
Si ni bora nimefika. Si bora nimefika. Kama ni hiyo kisasi ananionea, si bora nimefika.
Sema maneno ya mwisho.
Si nimeshasema.
Haujasema unanipenda kama mama watoto ama
Ah, wacha hiyo story. Don't try to put words in my mouth. Eh? Eh? Wewe nakupenda aje na wewe uko na bwana?
Hiyo ndio nilikuwa nataka kusikia.
Eh? Wewe uko na bwana, sasa mimi nikupenda aje? Bwana wako akisikia nikisema ati nakupenda.
Niko na bwana ama niko na rafiki?
I don't know, sijui. Mimi najua uko na bwana.
Huyo bwana nimezaa na yeye watoto wangapi?
Hiyo sio shida. Kuna watu wanaishi na hata hawajazaa watoto. Unajua hii kitu kila dunia inasikia. Mimi ni shabiki wa Radio Jambo. Hata ukienda kwa nyumba nyingine, niko kwa seminar, watu wa nyumba wanasikia hii maneno, kila mtu anasikia hii maneno.
That's why nilikuweka kwa Radio Jambo.
We Catherine, ama unataka kurudiana na mzee Masakwe?
Hapana, tumesikia venye anasema Gidi.
Wewe kama unataka
By the way, mimi nilitaka uhusiano yangu na yeye ikuwe in terms, tusifanye kama tunachukiana, kwa sababu nini, saa hii hata wageni wakitokea kwa watoto watatangulia kwenda kwa boma yake asipata.
ngoja. Lakini vile unaongea, lakini Catherine, unajua sisi ni watu wazima, we can read between the lines. Ushasikia kitu kama hiyo, reading between the lines.
Yes.
Kama unataka kurudiana na mzee, unaongea tu na mzee polepole, unaambia mzee, so nitafutie kaploti hapo, hata mimi nikuje hapo karibu, eh?
Kwa hivyo nimekosa
Na maisha endelee.
ploti nimenunua.
Nimesema tu mfano tu, kwa sababu vile unaongea
Yeah, oh my sweetheart, sasa chochote nini, ukiwa na kitu yoyote yenye unaweza nisaidia kama mama watoto, you are most welcome because nakutambua kama baba watoto na ninakupenda na nilikupenda wakati ule mpaka wakati wa leo.
Okay.
Grudge yote ilikuwa kwa roho, nimekusamea na maisha iendelee.
Amen. Amen. Mzee Masakwe, maliza alafu rudi semina. Maneno ya mwisho.
Kiti mimi nishamaliza, sina lingine nitaongezea.
Ushamaliza eh? Hakuna mengine tena. Asante sana.
Mimi nishamaliza.
Haya, nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo na pole sana kwa kuchukua muda wako eh?
Nashukuru kwa sababu siwezi kumleta au nyinyi, mimi shabiki wenu, niko na nyinyi na Radio Jambo ndio inauza kwa nyumba hata saa hii.
Asante. Asante sana.
Vile tu niko seminar, lakini mambo ya huyo mama mambo ya kusema kurudiana saa hizi mimi niko na wanawake 6.
Uko na wanawake 6.
Yes.
Hiyo ndio ilinifanya nimwache. Singependa kushare, alafu anakuletea bibi kwa nyumba na kuambia lala chini. Kama uko na wivu ni geti iko wazi.
Huyu nani?
Mama, tumemaliza.
Gidi, sijawahi ishi na huyo mwanamke kwa nyumba, ni uongo. Anasema vitu vya uongo, anataka kufurahisha tu mashabiki wasikie. Hatujawahi ishi, tulikuwa tu friends,
Huwezi itikia juu kila mtu anasikia.
Haya.
tukazaa mtoto, mtoto hata anasikia, mtoto anajua, na hata atashangaa mbona mama anasema uongo. Sasa unaona wako kwa laini wananipikia kuniambia, najua nataka kusema mbona mama anatanganya.
Yes.
Haya.
Thank you.
Tumemaliza.
Thank you kama ninadanganya.
Haya, tumemaliza.
We?
Lakini hata kama ni wewe ungeishi na huyu mwanadada?
Eh? Gidi.
Anyway,
Radio Jambo patanisho.